Leo hii tunatambulisha bidhaa yetu mpya ya Pacify Organic Pads, lakini kwa walionitangulia wote, tukianza na dokta, tukianza na katibu wa hedhi salama, lakini nimefurahi zaidi kuona kwamba Pacify mmejiandaa. Mnadi wimbo? Yaani sikutegemea hili, lakini nilichofurahi zaidi kuwaona wanaoimba ule wimbo wanaimba kwa hisia, na ni mkaka, japo kuna mdada pia, lakini ule mkaka anaimba yale maneno to a point, unaona anayafeel, anafurahia hedhi salama ya mtoto wa kike, anafurahia maendeleo kwa mtoto wa kike. Ni kitu ambacho kinatia furaha sana na faraja sana. Lakini nikimnukuu daktari pale aliposema ya kwamba hedhi ya mtoto wa kike inapokuwa salama, saikolojia yake inakuwa salama. Saikolojia ya mtoto wa kike inapokuwa salama, ndipo anapoweza kufanya mambo yake kinamna nzuri. Wakati huyu mtoto wa kike saikolojia yake itakapokuwa salama, self esteem yake inashuka, confidence yake inashuka. Kwa hiyo kama mtu yuko shuleni, hata namna yake ya kwenye masomo lazima itamwathiri. Kama mtu yuko kazini, namna yake kwenye kazi lazima itamwathiri. Lakini tukija kwa namba kubwa ya wamama na wasichana ambao kina dada sasa hivi tushakuwa mashangazi, na kina dada ambao tuko kwenye familia, sisi wanawake tumeumbwa multipurpose, tuna vitu vingi. Kuna kama mimi natakiwa huku niigize, huku nije Pacify nishakuwa ambassador, huku niangalie watoto wako sawa sawa. Kama saikolojia yangu haiko sawa sawa, haya majukumu yangu sitayatimiza sawa sawa. Na hiyo yote inaanzia kwenye hedhi salama kama alivyosema katibu. Kwa hiyo niwashukuru sana Pacify kwa kutuletea bidhaa iliyo bora, bidhaa iliyo nzuri. Lakini niwashukuru zaidi kwa maana ninaona kwa sababu sasa hivi tayari ni ambassador, naomba niseme tume. Ninaona tumejizatiti si kwenye kuuza bidhaa tu, mradi, si kwenye kuuza bidhaa tu, bali kuhakikisha hii bidhaa inayomfikia mtu inamfikia pamoja na elimu. Kwa sababu hii sio bidhaa ya kwanza ya taulo za kike, kuna bidhaa nyingi. Lakini je, huyo mtu unayemuuzia ana hii elimu kuhusu hedhi salama? Katibu wa hedhi salama amezungumzia hapa. Unamuuzia mtu hii, anaenda kutumia, anajua anaitupaje baada ya hapo. Kwa hiyo nipende kutoa pongezi kubwa sana kwa Pacify Organic Pads kwa kuangalia kwa namna chanya namna gani mnaweza mkaleta bidhaa sokoni, lakini mkahakikisha pia mnatoa elimu. Nitoe pia pongezi kwa mwandishi wa kitabu cha Shangwe. Niko very curious kukisoma na kukijua. Hongera sana. Tuko kwenye jamii ambayo tunamuempower sana mtoto wa kike. Tukiangalia hata rais wetu sisi ni mwanamke, kuna namna lazima tuwaandae saikolojia zao ziwe salama ili kufika katika nafasi kama zile. Pengine sio urahisi chochote ambacho yeye amejaliwa kuwa bora katika hicho. Kuna mainjinia, kuna mapilot wa kike, kuna sisi waigizaji wa kike, kuna waimbaji wa kike kwenye fani tofauti tofauti. Pengine atakuja na yeye ku-own Pacify ya aina nyingine. Kwa hiyo tuko katika kipindi ambacho tunahitaji elimu kubwa kwa mtoto wa kike. Tusiinvest tu kwenye elimu ya darasani. Kuna vitu vingi vinavyochangia hii elimu yake ya darasani kuwa sawa, na kimojawapo ni hedhi salama. Ninaweza kusema leo ni mwanzo wa kurasa mpya, si kwa Pacify Organic Pad tu, bali ni kwa maendeleo ya mwanamke kiujumla, na ajenda yetu kuu ni hedhi salama. Kama walivyosema mwanzilishi lakini pia na mwandishi wa Shangwe kwamba huu ni mwanzo tu, tutaenda kwenye mashule, tutatoa elimu kwenye mashule, tutatoa pads kwenye mashule, tutafanya vitu vingi sana ambavyo vitachangia jamii yetu kupata elimu ya hedhi salama. Kwa hiyo kikubwa tunachohitaji kwa Watanzania, kikubwa tunachoomba kwa Watanzania ni support katika product yetu hii ya Pacify Organic Pads. Sasa basi, nisiwe muongeaji sana, maana na mimi siku hizi nataka kuwa mchungaji. Nije moja kwa moja kwenye kwa nini ununue Pacify Pad. Kwa nini hii ndio iwe bidhaa yako kama mwanadada, mwanamama, mtoto wa kike. Lakini kama alivyosema katibu, yeye ni baba. Pengine mama akitaka pad inabidi hela itoke mfukoni kwake, au kama ana mtoto wake wa kike, dada, nani nani anahitaji pads, hela.
Kwa ajili gani wewe kama pia baba, kaka, unapoiona hii pads uvutiwe kuichukua na kumpelekea mtu wako wa karibu yoyote? Nitatoa sababu chache tu, lakini mimi kabla ya kufanya kazi na mtu yoyote huwaga ninachukua bidhaa ninaihakikisha kwanza, na ninaweza kusema kwa Pacify Organic Pads ni 10 over 10 minus nothing. Ni bidhaa iliyojitosheleza, ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri. Lakini pia kilichonifurahisha zaidi ni bei ambayo kila Mtanzania anaweza akaiafford. Na kama alivyosema katibu pale, hivi vitu vina gharama kutoa huko vilipo kuleta hapa, kuna kodi ya ongezeko ya thamani, lakini Pacify waliangalia hivi vyote, lakini wakasema bado tutaweka bei ambayo Mtanzania yoyote anaweza akaiafford, kwa sababu hii sio, mimi nasemaga kuna vitu vya anasa, yani kuna vitu sio lazima sana kununua, ila unanunua tu labda pengine tu unajisikia, lakini hii ni lazima, yani ni lazima, ni lazima ununue. Hata kama wewe ni mwanaume, kwenye mzunguko wako lazima tu kuna mtu atahitaji hii. Kwa hiyo kama kitu kina ulazima hivyo, unaangalia namna ambayo kila binadamu anaweza akaipata. Sasa miongoni mwa sifa chache za taulo yetu ya kike ya Pacify Organic Pads, kwanza ni salama, nikimaanisha kwamba zina uwezo wa kunyonya na kuhifadhi unyevu na kukuacha ukiwa mkavu muda wote. Lakini pili, zina kiwango cha juu cha ubora cha kumstiri mwanamke. Kwanza kwenye hiyo hazina harufu kali. Kuna pengine kuna aina ya product unaweza kukuta labda, unajua saa nyingine tunapoenda na maendeleo, mtu unataka kunogesha hiki kunogesha hiki, to a point tunapoteza maana ya kitu chenyewe. Lakini hizi hazina harufu kali, zina kiwango cha juu cha usafi, ni laini na inalinda ngozi yako. Mara nyingi tukiwaga katika hicho kipindi cha hedhi wanawake, ni kipindi cha siku kadhaa, na ukiangalia pia tumebarikiwa aina fulani ya weather nchini kwetu, kwa hiyo inakuwa ni joto, lakini hii kitambaa chake ni kilaini, imetengenezwa kwa pamba kwanza, si kitambaa. Kwa hiyo it's very soft, it's very natural, haiwezi kutoa mchubuko wa aina yoyote. Lakini Pacify ni rafiki wa mazingira. Tumejitolea kudumisha na kuhifadhi mazingira. Kusudi la kuwepo kwetu hapa duniani ni kuwa bora sisi wenyewe, lakini kusaidiana kuwa bora kwa kila mmoja wetu. Kuliko umzomee mtu, ni bora umuelimishe. Kuna hiki na hiki, hautakiwi kufanya hivi na hivi. Ndio maana unaona kama Pacify hatutaki kulaumu kwa vilivyopita. Pengine watu walikuwa wanazomewa kwa sababu wanawazomea pia hawana elimu. Ndio maana unaona kama Pacify tumeinvest zaidi kwenye kuhakikisha hii elimu inafika kuanzia ngazi ya chini ya mashuleni mpaka ngazi ya juu kabisa, popote pale ambapo tutaweza kufanikiwa kufika. Na hii inarudi kwenye point yangu ile ile ya kuhakikisha tunaifanya dunia iliyo bora. By the time kila mmoja wetu akijua vitu katika usahihi na akawa na taarifa zilizo sahihi, akiamua kufanya tena, huo utakuwa ni unyama wake, sawa eh? Na hiyo itakuwa ni dhambi yake yeye, kwa sababu mwisho wa siku pia hatuwezi kuwa sawa, hatuwezi kuwa 100%. Yaani hata tukitoa elimu kiasi gani, sio kwamba tutaweza kumaliza hili jambo kabisa, lakini kama tukifanikiwa kulipunguza kwa asilimia kubwa ikabaki asilimia ndogo, we won't regret. Yeah.
Chukulia
Maswali yameisha naona. Kuna swali? Okay.
Asante. Mimi naitwa Mr. Rubanda kutoka taasisi ya Moms Relationship Hub. Balozi, nina swali kwako. Huko Dar es Salaam, lakini kuna wasichana watakuona baadaye kwenye mitandao ya kijamii, wako
Ndio.
Niko Makumbusho Nairobi.
vijijini mbali sana, ambako kwa namna moja ama nyingine huduma ni changamoto kuwafikia ili wawe salama, na hao watoto wa kike tunategemea baadaye waje kuwa viongozi wa serikali wapande Dar es Salaam kama wewe ulivyokuwa. Wewe unawaambia nini hawa mabinti walioko vijijini, au unawasaidiaje hawa mabinti walioko vijijini ili waweze kupata Pacific Organic Pads?
Asante. Sasa kama ulivyosema, kuna ambao wataniona kwenye mitandao, sawa, lakini sisi tunaamini kuna ambao hata mitandao haijawafikia.
Hawana maswali, achana nao. Nasikia hawana maswali, achana nao.
Kusudi letu ni kuwafikia wote kadiri.